Mwani ni mmea wa baharini unaoota maeneo ya karibu na fukwe. Mmea wa mwani umekuwa ukitumika katika kuzalisha sabuni, mafuta, juisi, chokoleti na bidhaa nyingine. Mmea huo unapatikana katika rangi tofauti tofauti ikiwemo kijani, nyekundu, kahawia na nyeusi. Akina mama wa kikundi cha Juhudi wanaoishi katika kijiji cha Mkungu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, wamekuwa wakijihusisha na kilimo cha mwani tangu mwaka 2009 walipoanzisha kikundi chao. Awali walikuwa wakijikita kwenye kilimo pekee, lakini kwa sasa wamekuwa wakifanya na shughuli za usindikaji wa bidhaa zinazotokana na zao hilo kama sabuni na mafuta.
Kilimo cha mwani, yani hayo matunda tunalima baharini, ndio tunamotengeneza humo baharini humo. Tunanunua kamba madukani, kamba hizi za plastiki hizi tunanunua, tunafungia yale matunda kama maua maua hivi baharini mule, na mule baharini nakaa kama miezi miwili hivi, inakuwa bamvua nne miezi miwili, ndio unaenda kuutoa na kuja kuanika.
Matumizi mengine unapata kupikia sabuni, unafanya kupikia mafuta ya mwani na sabuni za mwani.
Wakina mama wa Juhudi wanasema malengo ya kuanzisha umoja wao ni uweze kuwasaidia katika kukabiliana na hali ngumu za kimaisha kutokana na kukabiliwa na mzigo mkubwa wa kuendesha maisha ya familia, kusomesha watoto wao, kutegemewa na ndugu na jamaa, kuepukana na utegemezi na kujikwamua kiuchumi. Kwa kiasi gani kilimo hicho kimekuwa na manufaa kwao?
Kilimo hiki kina manufaa, ingawa bei ndogo, lakini kinatusaidia kwa kuendesha maisha. Kwa mfano kama sisi wengine tunasomesha watoto wetu, tunategemea tulime mwani, tuuze, watoto wasome.
Suala la bei ni miongoni mwa changamoto kubwa inayowakabili akina mama hao hadi kupelekea kukata tamaa, lakini wanaeleza wanalazimika kuendelea nayo kwa kuwa wamekosa shughuli nyingine za kufanya kutokana na jiografia ya eneo wanaloishi.
Kazi kubwa, manufaa madogo. Mwani unatube, jambo la kwanza. Unaenda kupanda ukikua, bidi utapovuna pale unachukua na mikono yako mwenyewe, hauna chombo cha kupakilia. Unabeba kichwani au unachukua viroba unafunga hata viroba 50 unabuza kutoka juu mpaka pwani.
Kazi tuliyekuwa nayo mzito, mwani unakuwa mwepesi, lakini kilo bei ni ndogo, kilo ni 600. Kilo ni 600. Unavuna wewe viroba.
Yaani huyo bosi sababu mmoja ndio yani anatukandamiza, kwa sababu hata kama mwani tunapopima nusu, hakuna kitu cha nusu. Kila anayepima kama kuna nusu imekatwa, kama kuna nusu hakuna nusu, hakuna robo, hakuna nini. Yaani sisi tunaona anatukandamiza, kazi nyingi tunaifanya.
Kukosekana kwa uangalizi na usimamizi wa serikali katika uuzaji wa zao hilo kunatajwa kupelekea ukandamizwaji mkubwa wa bei kutoka kwa wanunuzi. Akina mama hawa wanaitaka serikali ifanye nini kuwasaidia katika kilio hicho?
Hakuna kinachotusaidia, hakuna serikali. Mimi sijaiona serikali imetusimamia kwa kitu fulani, kwa sababu kama hivyo tunavyosema nalia kila siku. Wa serikali wanakuja hapa, wengine tunapeleka pale, wanaangalia. Basi tu kwa serikali yani kutusaidia.
Hiyo serikali hiyo, hata sisi wanakuja hapa wanatoa dada, wanaongea, tunaeleza mambo ya bei kama hivyo. Na tumeanzia zamani kuelezea mpaka sasa hatujaelewa kitu.